Kamati ya maandalizi ilipendekeza tukutane na wenzetu wanaoishi nje ya Makambako, lakini tulichagua eneo moja la kukutana na hasa wenzetu walio wengi wanaoishi Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana, tulipokelewa vizuri sana Dar es Salaam, na baada ya kupokelewa katika kikao kile cha watu 11 wa kwanza, tunamshukuru Mungu walipotupokea walichagua uongozi, na pale pale kwa kikao cha watu wachache walifanya kitu ambacho kwa kweli kilitupa matumaini makubwa hata tunaporudi hapa. Tulikutana na watu hao wachache kabisa, lakini pale pale waliingiza zaidi ya milioni 10. Na katika kikao cha watu wachache kwamba yalikuwa matumaini makubwa, wao ndio watasema zaidi hata sasa, lakini pamoja na ahadi ilikuwa milioni 27 ndani ya masaa machache.
Tulioungana nao mkono ambao wapo kwenye mikoa mingine, hatuko nyuma, tuko pamoja nao. Mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo itifaki kidogo huwa sizifahamu, lakini kwa ufupi kabisa naitwa Lucky Mgimba. Kwa uongozi wa ile timu ya wa familia ya wana Makambako ambao tumesali, tumekuwa na tumefanya vitu vingi sana katika kanisa hili tangu tukiwa wadogo. Mimi cheo changu ni katibu, ndio nilikuwa na lakini nimeungana na tuko pamoja na kaka yangu kabisa, Dani Mfugale ambaye yeye ni mwenyekiti msaidizi. Naomba wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu mgeni rasmi pamoja na msaidizi wa askofu, nashukuru sana kwa yote ambayo yamependeka hapa. Tumesikia ujumbe wa neno la Mungu. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu, lakini ukipanda haba utavuna. Kwa hivyo tumesikia ujumbe na tumeupokea. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza tu kwa kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa, na mimi nisipoteze muda, niseme tu kwa niaba ya ile kamati ambayo tulikuwa nayo kwa Dar es Salaam, mwenyekiti wetu Bwana Michael Kaduma mwenzetu kidogo alipata tatizo, nafikiri linafahamika, aliondokewa na mtoto. Kwa hivi sasa amesema kwamba hataweza kufika, lakini bado ameendelea kupigana. Tuko naye pamoja, tunashirikiana, tulikuwa tumekaa pale, ameendelea kupata pledges za watu tofauti tofauti. Kwa hivyo ndugu yangu Lucky Mgimba hapa nafikiri ataziwakilisha, azisome, alafu then tutafika tamati. Nashukuru sana.
Wakati tumekaa pale tulikuwa tunajaribu kujadiliana, je, tunafahamu muda umeenda sana, lakini mbali na muda kwenda sana, kuna washarika wa kanisa hili ambao wako maeneo mengine na wamejitoa kwa kiwango kikubwa sana. Tunajua mmekaa muda mrefu, lakini tunaomba mtuvumilie, angalau tutaje tu majina na kiasi tu, alafu tutatoa salamu hizo. Namba moja akiwa familia ya Michael Kaduma ambao walichangia shilingi milioni 10. Kuna familia ya Daniel Mfugale ambaye ni mwenyekiti msaidizi pembeni yangu shilingi milioni 5. Familia ya Lucky Mgimba shilingi milioni 3 ambaye ndio mimi. Familia ya mzee wetu Steven Malikano shilingi milioni 5. Familia ya Hagai Kailo shilingi 300,000. Familia ya Rega Tweve shilingi 500,000. Familia ya Hezron Kisaki shilingi 600,000. Familia ya Boaz Msemwa shilingi 500,000. Familia ya Enoch Kinyondo shilingi 350,000. Familia ya Matthew Mahenge shilingi milioni 2. Familia ya Gadao Shokan shilingi 300,000. Familia ya Luka Kiwale shilingi 200,000. Familia ya Roida Kihaka shilingi 200,000. Familia ya Majuto Neto shilingi 200,000. Familia ya John Chodota shilingi 250,000. Familia Ya Sara Mwihaviwa shilingi 300,000. Familia ya James Mbongo shilingi milioni 1. Familia ya Ombeni Mbilinyi shilingi 300,000. Familia ya Silas Nziku shilingi 100,000. Familia ya Herode Nziku shilingi 500,000. Familia ya Stein Diaz Msavangwa shilingi 100,000. Familia ya Usuku Kanuma shilingi 400,000. Familia ya Fort Kibiki shilingi milioni 2. Familia ya Isaac Mbilinyi shilingi 300,000. Familia ya Mzee Luvanda Mboroka shilingi 500,000. Familia ya Nehemia Sigara shilingi 400,000. Familia ya Agrey Sigara shilingi 500,000. Familia ya Patrick Kihenzile Mgimba shilingi 500,000. Familia ya Neema Sanga shilingi 200,000. Familia ya Tumaini Mpelangwa shilingi 200,000. Shananga Group shilingi milioni 3. Lightness Imbiga shilingi 200,000. Familia ya Henry Mgimba shilingi 100,000. Familia ya Stanley Kiwanga shilingi 500,000. Familia ya Harun Baju shilingi 400,000. Familia ya Queen Z Kihaka shilingi 300,000. Neema Z Kihaka shilingi 250,000. Familia ya Tukuzwe Watson Kihaka shilingi 250,000. Familia ya Kuku shilingi milioni 4,200,000. Familia ya Tula Mbongo shilingi 200,000. Familia ya Suzana Nyagawa shilingi 100,000. Familia ya Beno Fute shilingi 200,000. Familia ya Enoch Changile shilingi 500,000. Familia ya Justin Fuime shilingi 500,000. Familia ya Twelumba Lwiva shilingi 200,000. Familia ya mama mchungaji Mnyalape shilingi 400,000. Familia ya Gladys Mpingwa shilingi 100,000. Familia ya Bernard Lupenza shilingi milioni 1. Familia ya Godlove Longore shilingi 500,000. Atupele Iskari Kihaka shilingi 350,000. Familia ya John Mushi shilingi 50,000. Familia ya Charles Nyesi shilingi 500,000. Familia ya Gift Nyahuya shilingi 100,000. Familia ya Alex na Harriet Mgimba shilingi 100,000. Tulahiwa Mgimba shilingi 80,000. Mbasha, hawa ni wadau wa mwenyekiti, shilingi milioni 2. Mzee Nibo shilingi milioni 1. France Masha shilingi milioni 5. Mbando shilingi 500,000. Kwa tuseme kwa ufupi kabisa, katika hayo majina yote na kiasi viasi amina hizi pesa tulizozitaja hapo, jumla ya pledges zote zilikuwa ni shilingi milioni 58,280,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Bwana tunaifanya kwa moyo. Kazi ya Bwana tunaifanya kwa moyo. Katika pledge hizo zote za milioni 58,280,000, mpaka sasa cash ambayo tayari ishaingia kwenye akaunti ya ujenzi ni shilingi milioni 46,180,000. Ahadi ambazo bado tunazikamilisha kwenye kukusanya ni shilingi milioni 12,600,000. Kumalizia, sina neno jipya zaidi ya kurudia ule mstari ambao mchungaji msaidizi wa askofu alitumia asubuhi wa Wakorintho wa pili 9:7 ukisema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Ndugu zenu tulio Dar es Salaam na tulio maeneo mengine tunalitekeleza hilo na tutaendelea kusimamia.
Tunapokaribia karibu na mwisho, si kwa umuhimu, naomba nitumie nafasi hii kukualika mchungaji kiongozi na mkuu wetu wa jimbo mteule uweze kuwakaribisha, lakini baadaye mgeni rasmi awe na neno la kusema pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwashukuru kwa ajili ya uvumilivu wote na mambo yote yanayoendelea. Bila kupoteza muda, nadhani nikukaribishe katibu mkuu wa Dayosisi ya Kusini ili taratibu zingine ziendelee. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa harambee. Toe pole kwa huu muda mrefu ambao tumeutumia mpaka hivi sasa. Hawa wazee tangu wamekaa hapa naona ni zaidi ya masaa 7 hawajanyanyuka hata kidogo. Kiafya ni mbaya kabisa. Kwa hiyo kweli pole, lakini tushukuru kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na ninyi nyote ambao si tu kwamba mmeshiriki kwa kutoa, lakini bado mnaendelea kushuhudia, mko hapa mpaka muda huu. Mungu awabariki sana. Ningependa hiyo hesabu kama hiyo inaendelea kuwekwa vizuri, itasogea hapa mgeni rasmi kabla hajasema jambo ambalo ungependa kusema, kuwe tayari kuna kitu kinafahamika, kazi ambayo ilianza kufanywa huko nyuma, lakini na ambayo imefanyika hii leo. Endelee hivyo. Basi nami kwa fursa hii, kwa heshima kubwa, ni muinue msaidizi wa askofu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, wanaporekebisha huko sasa, mimi niombe pia niunganishe na kutoka ofisini ule muda tulitoa kama familia ya Mchungaji Mdaga, lakini kutoka ofisi ya Baba Askofu kuna shilingi 200,000 hapa.
Piga Yesu makofi ya kutosha. Toka kwa Baba Askofu 200,000. Asante Mungu.
Tumaini sina fungu moja. Baada ya hapo nitamkaribisha mzee wetu, bila shaka mambo yatakuwa yamekaa vizuri, na pale mwishoni nitasema neno la shukrani kama hatujafunga rasmi kuweza kuelekea. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema kutosha dhambi zangu kuziosha, Migongo wamekaa muda mrefu sana kabisa kabisa, lakini ni kwa sababu ya kazi ya Bwana. Mpendwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa uvumilivu wako na kwa muda mrefu umetulia ukiangalia jinsi jambo linavyoendelea, na kwa sababu pale mwishoni utakuwa na jambo la kusema. Sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha useme kile ambacho Mungu atakuongoza ukisema tunapokaribia pale mwishoni. Karibu sana baba, karibu.
Piga Yesu makofi ya kutosha.
Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima kubwa sana kusimama hapa mbele pamoja na wapakwa mafuta wa Mungu walioko hapa mbele na viongozi wengine wa kanisa. Mimi naitwa Serea Lujabiko Kihupi. Ni mtoto wa Mzee Lujabiko Zebedayo Kihupi aliyekuwa mchungaji mwaka 1936. Alizaliwa 1904 hapo Ilembula, lakini mwaka 2002 alituaga mkono miaka kama 23 iliyopita. Na kama tulivyofanya mara ya kwanza, alikuwa na moyo wa kumtumikia Mungu kwa uhakika, na akatulea hivyo. Na ilipokuja shughuli hizi niliwashirikisha ndugu zangu, tukakubaliana kimsingi sisi tulichukue zoezi hili kumuenzi yeye kwa mawazo yake na kushiriki kuanza kueneza dini katika maeneo magumu haya mpaka sehemu za Iringa, Ulanga, huko wapi alishiriki miaka hiyo. Kwa hivyo hata leo sijaja kama mimi, nimekuja kama familia ya Mzee Lujabiko Zebedayo Kihupi. Kwa hivyo naomba kwa ruhusa ya msaidizi wa askofu Mchungaji Dr. Johnson Luinamume, huyu hapa alisimama kushoto kwangu hapa, yeye ni mtoto wetu, anawakilisha watoto zetu wote. Alisimama upande mwingine hapa, huyu ni kitenda mimba wetu, yeye ni Dr. Kihupi, na anayefuatia hapa naye ni dada yetu. Na baada ya hapo, kwa sisi tulioko hapa ni kufuatia mimi, lakini kushoto kwangu hapa naye kaka yetu mkubwa, ambayo kwa wanaume kwa sasa walio hai, yeye ndio mtoto mkubwa. Ninajisikia deni ndani yangu kutoa shukrani za dhati kwa magrupu mbalimbali. Tokea nilipoanza kuja kwenye shughuli za harambee, ilikuwa kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo Dar es Salaam alivyozoea hatuyafanyi. Ilikuwa inaweza ikalalishwa mkungu wa ndizi au debe la mahindi, akiwa na buku inapokewa, lakini hapewi. Mwingine akiwa na shilingi 5,000 inapokewa, hapewi. Mwingine akiwa na shilingi 100 inapokewa. Ilikuwa inakwenda muda mrefu sana kusanya fedha. Ikifikia mwisho, kwa kadri Roho wa Mungu alikuwa anawaongoza, anafika mwisho kabisa, anakabidhiwa kile kitu.
Ndio minada ya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ya kushika shati kweli kweli, imeendelea sana, na hili limehusisha washirika wote. Mimi binafsi nawiwa nimejifunza hiyo, na napenda kuwashukuru sana washirika wa kanisa hili la Jogoo. Kitu kingine ambacho pia sio cha kawaida sana tukikuta hapa, tuna hawa washereheshaji kwa sehemu kubwa walio wengi wanakuwa hawana nywele, sijaelewa kwa nini hiyo simu hadi leo, lakini ni washereheshaji wanatumia nguvu kubwa sana na uwezo mkubwa sana ungelinganisha na washereheshaji duniani, na wao ni ngoma draw. Wanahamasisha kwa uwezo fulani ambao ni mgumu kuelezea, lakini kuna tofauti yao na wengine. Wengine duniani husherehesha kwa nguvu na kwa uwezo kwa ajili ya vitu vya ulimwengu huu vyenye kuisha, lakini hawa washereheshaji tulionao hapa wanafanya kazi ile kwa nguvu zote, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo ndio tofauti. Na huu unanibariki sana, mara nyingi nikiwaona najaribu kuwatania, lakini rohoni mwangu nawaheshimu sana. Nikitoka kwa washereheshaji, lakini bado kuna kamati za kuna baraza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya marehemu Mchungaji Rujabirwa Zebedayo Kihupi, baba yetu, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kutualika kushiriki tena katika harambee hii ya kumalizia ujenzi wa nyumba ya Bwana. Ni heshima kubwa kwetu na ni jambo la kutugusa mioyo kwa kina kwa kuwa sehemu ya kazi hii takatifu. Marehemu baba yetu, kama alivyokwisha kusema mdogo wangu hapa, Mchungaji Kihupi, alikuwa miongoni mwa wachungaji wa kwanza wazawa waliolitumikia Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika enzi ngumu za ukoloni. Alitumikia huduma ya Mungu kwa moyo wa kujitoa, kwa unyenyekevu na kwa bidii kubwa. Alilima shamba la Bwana wakati ambapo mavuno hayakuwa ya haraka, lakini alijua kwamba kazi ya Bwana si bure. Sisi kama watoto wake tumeona ni wajibu wetu kuendeleza urithi wake wa imani na utumishi. Ushiriki wetu katika harambee hii na zile zilizopita si tu ni sadaka, bali ni ishara ya kumwenzi baba yetu na kumtukuza Mungu aliyemwita kwenye huduma yake. Leo hii tunaposhiriki katika harambee hii ya kumalizia ujenzi wa kanisa letu, tunafurahi kuona kwamba kazi iliyoanza miaka kadhaa iliyopita inaendelezwa kwa nguvu mpya na kwa moyo wa ushirikiano. Tunaamini kwamba nyumba hii ya ibada itakuwa sio tu mahala pa sala, bali pia chemchemi ya faraja, matumaini na upendo kwa jamii ya Makambako na maeneo ya jirani. Tunaahidi kuendelea kuwa sehemu ya ujenzi wa kiroho na kimwili wa kanisa letu. Na leo hii kwa moyo wa upendo tunatoa ahadi ya shilingi milioni 40 kama mchango wetu kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu, tukimrudishia Mungu kwa sehemu kidogo ya baraka alizotupa na tukimkumbuka mzee wetu aliyelipenda na kulitumikia kanisa.
Kanisa hili kwa moyo wote. Mwisho, tunaombea baraka nyingi wale wote wanaoshiriki katika kazi hii. Mungu aliyeanzisha kazi ataendeleza hadi ikamilike kwa utukufu wake. Asanteni sana kwa nafasi hii na Mungu awabariki nyote.
Ongeza makofi. Ongeza makofi mengi kwa mgeni rasmi.
Ongeza makofi ya kutosha.
Bado sijasikia washirika kama mpo. Bado sijawasikia washirika kama mpo. Bado sijawasikia, bado sijawasikia. Bado sijawasikia, bado sijawasikia. Bado sijawasikia. Shangilieni Mungu kwa makofi mengi na vigelegele sana. Ongeza shangwe bila kujali.
Ongeza makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kamati tumalize kabisa, tujue leo kazi imefanyikaje.
Asante. Naomba tulie kidogo, tulie kidogo. Tulie kidogo, tulie kidogo.
Asante.
Naomba tulie kwanza, tulie kwanza, tulie kwanza.
Tulia kidogo, waangalie.
Naomba tuketi watu wa Mungu, niseme ninachoweza kusema, na kuna jambo ambalo nilitaka kuomba mzee wetu alitamke, lakini kwa ameomba nilimalize mwenyewe. Ameomba nilimalize mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijataja, tangu mwanzo wa mchakato huu miezi kadhaa iliyopita, tuliendelea kukusanya fedha na kwamba mpaka leo jumla sasa tumekusanya kiasi gani, niombe niseme yafuatayo. Jambo la kwanza, namtukuza sana Mungu kwa ajili ya kutuwezesha hata hapa tulipofika.
Ongeza makofi mengi. Sawa.
Siku ya leo tumepata 29,286,000. Milioni 29,286,000. Alafu makusanyo huko nyuma, yani kuanzia jana kurudi, ni nadhani ni leo kwa leo, maana hii nyingine ya leo, lakini kuanzia jana kurudi huko nyuma, makusanyo kwa siku za huko nyuma tulishakusanya shilingi 317,623,700. Naomba nirudie tena, tulishakusanya 317,623,700. Ahadi ukiacha mgeni rasmi hapa ni 20,257,000, milioni 20,257,000. Kupitia wazee hawa watumishi wa Mungu hawa tumeahidiwa shilingi milioni 40. Kwa hiyo ahadi ni kama milioni 60,257,000. Sasa ukichukua keshi pamoja na ahadi, keshi pamoja na ahadi, tuna jumla shilingi milioni 407, milioni 407,166,700. Milioni 407,166,700. Utukufu, utukufu apewe, utukufu, utukufu apewe Bwana. Niombe asante, niombe msimamo mama. Asante sana, mmemtukuza Bwana kwa njia hiyo. Kabla sijarudisha kwa ushirika waseme kile wanaotaka kusema, niombe kwa imani kabisa, kila mmoja ukisukumwa kuomba na kusema.
Neno kwa utakayosukuma kusema kwa ajili yake, nikukaribishe. Watu wa Praise Team mko vizuri au umeshaondoka?